What's Gucci my people, it's another day ndani ya Bongo 255. Bana, mimi nimekuwa nikikusogezea exclusive interview na wasanii wa ndani pamoja na nje ya Tanzania, lakini wakiwa na represent plus 255 Bongo TZ. Na leo niko na mwana mmoja anakwenda kwa jina la G.A MC. Ye kazi zake anazifanyia pande za Denmark pamoja na Tanzania. Amezaliwa Tanzania lakini makazi yake yuko pande za Denmark. So right now yuko na Brown Flavor, amemshirikisha Amber Lulu. So tunapiga naye mastori kibao uweze kujua what's going down.
I feel like a fever that's a ting.
G.A MC, kwanza kabisa mimi nilikuwa natamani kujua game ya mziki wa Bongo Flava unaifanya for fun ama ni kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya kukupatia kipato?
Na muziki nafanya kwa sababu napenda muziki. Of course I wanna make money. Muziki unafanya ili uingize hata kipato baadaye. Of course muziki unafanya kwa sababu unapenda, na kitu kingine kuwa legend baadaye. Ni mtu ambaye utajulikana, hata ukifa leo unaacha historia na watoto wako wanapata ile respect, familia, ndugu. Ndio maana nafanya muziki bro. I love music. Music is everything.
Alright, lakini vile vile natamani kujua kati ya Diamond Platnumz, Ali Kiba pamoja na Harmonize ni msanii gani ambaye anafanya vizuri sana kutokea pande za Denmark na maybe unawishi kufanya naye track ili uweze kupenetrate kwenye soko la hapo Denmark.
Kati ya Diamond, Alikiba, Harmonize, nani naweza nikafanya collab nao? Hawa wanaofanya vizuri Ulaya, wote wanafanya vizuri, nyimbo zao zinapigwa kama kawaida. Zinapendwa kama Denmark, nyimbo za kina Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz zinapigwa sana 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 na zinakubalika. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kuchapa kazi, tufanye miziki mizuri ipigwe dunia nzima, tusaidiane kusapotiana na tuache makiki mengine ambayo make no sense. Mtu akitoa nyimbo tunatakiwa tumsapoti.
Alright, back to our story. Tumesikia mastori kibao kwamba unataka kupeleka posa ili uweze kumposa mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya game ya Bongo Flava, lakini vile vile ni mwana mitindo. Hapa namzungumzia Official Nai. Hili swala ni kweli, na kama ni kweli utaratibu umekaa vipi?
Mimi niko ready kwa sababu namkubali sana naye, na mwana ni mtoto mkali mzuri, demu ana shape, ana hips, lips nini, ana booty. So kwangu mimi na nimesikia ameshaachana na Moni, so this time another nigga to step up to take it over. So niko tayari of course kupeleka mahali yo hapa na tatuma wazee. Si unajua kwetu lazima utume wazee wapeleke. So mimi namkubali sana naye, na mwana yuko ni mrembo mzuri, yuko sexy, kwanza na macho mazuri, na ninamjua muda kabisa, kama miaka 2 tunaongeongea sometime, lakini sijaongea naye muda mrefu, ndio maana nataka mfanyie kama surprise. So hiyo ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho ungependa naye aweze kubadilisha katika lifestyle yake ili hata atakapokuwa mke wako you be proud of her?
Kwangu mimi bwana, mimi ni mwanamume wa Kiafrika, tunajua mwanamke anatakiwa ajielewe. Kimila changu of course, mwanamke siwezi kumpeleka kwa mamangu amevaa kimini kinaonyesha paka nguo za ndani, haiwezekani. Na mimi sitaki kumbadilisha mtu, lakini yeye atakuwa abadilishe kwa heshima yake yeye kama yeye, sio mimi nimbadilishe. Huyo sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. So kwangu mimi napenda yalivyo, lakini of course unajua mwanamke anajua yuko serious kuolewa na mwanaume, lazima abadilike yeye mwenyewe, sio lazima umbadilishe, kwa sababu ndoa ina mambo mengi bwana. Hatuwezi kuishi kama wazungu, kwa hiyo lazima tuishi kama Waafrika na tuendelee na mila zetu kama kawaida.
Alright, tuzungumzie kidogo kuhusiana na ngoma yako Why African Girl.
Sababu I love African girl, napenda wanawake wa Kiafrika na ni asili yangu, lazima niimbe African girl kwa sababu mimi mwenyewe ni Mwafrika, lazima niimbe watoto wa nyumbani. Of course naweza nikasifia wanawake wengine duniani, lakini hatuwezi kusahau wa kwetu. Sisi ni weusi bwana, kwa hiyo lazima mpende vya kwetu kuliko kupenda vya watu nje kwanza. Of course naweza kusema all girls, sawa, unaweza kaimba ukawaimba wote, lakini kani kuna watu wengi unaimba kwa sababu unapenda watu wa nyumbani. Ndio maana naita mtoto wa Afrika kwa sababu mwanamke mweusi ni kama Mungu wa pili duniani. So we respect women and I love women and I love black girl. Napenda sana wanawake weusi bwana, kweli. Wasamani wazungu, lakini ukweli ndio huo.
Uliweza vipi kufahamiana na Amber Lulu mpaka umeweza kufanya naye track, lakini vile vile tuambie sasa watu wanaipataje kazi yako?
Mimi naomba tumefanya ngoma kwa sababu nimemjua Amba muda mrefu, ni mshikaji wangu, ndio maana tumetoa ngoma pamoja, na ni mtu ambaye nimemjua muda mrefu, ni mwanangu, kwa hiyo tunajuana muda, so ilikuwa ni rahisi kufanya ngoma naye kwa sababu tunamkubali yeye, anafanya nyimbo zake nzuri. Of course niko ready kutengeneza nyimbo na wasanii wengine wa kike kama akina Nandy, ZUCHU, akina Ruby, akina Raisi, yani tuseme akina Lina, bado wako na muziki mizuri na wakuma akina ANJELLA huyu ametoka juzi na namuona ni mkali kusema kweli, nampongeza dada watu, lakini mimi napenda kufanya muziki na wasanii wote Tanzania ambao wengine nisijawataja wanisamee, lakini wasanii wote wa kike ambao wanajitahidi, niko ready kufanya kazi naye, lakini kwa sasa Sasa hivi nimetoa ngoma na Amba na ambayo tunaishughulikia, tunaifanyia promo. Mwingie YouTube, msubscribe. I hope you gonna like it, kwa sababu muziki ndio tunaopenda unaenda.
Ilikuwa ni exclusive interview na msanii ambaye anaishi pande za Denmark, lakini kwa sasa yuko Tanzania na anapiga mbishi zake za music. Jamaa anaitwa G.A MC, kazi yake hiyo hapo akiwa amemshirikisha Amber Lulu. Mimi naitwa Steve George, nitakuwa nakusogezea exclusive interview ndani ya Bongo 255 ya plus 255 Global Radio every Monday to Friday kuanzia 7 mpaka 10 kamili. Endelea kutusikiliza maana hutopotea. This is home of rap music, you know.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya Sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 07.